No, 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 no. Acha watu mtafute Somi. Tukae chini kwanza tuyamalize ya mambo.
I don't care about names and whoever is.
Rumonge Matata.
Umeibiwa na nani? Mwanaume au mwanamke?
Ni maneno gani unaongea mbele za watu?
Mduka langu amechukua vitu vyote. Ah, ni wangu Fisto.
Tafadhali njoo nyumbani.
Rumonge Matata.
Na kuona kama wewe ni dubu, ila bado tumejificha makucha.
Oya sikia Buda, mimi sina adui na mtu aina yoyote yule, sawa?
Kama umemaliza kubwabwaja, ondoka kabla mawingu hayajabadilika kuwa mvua.
Rumonge Matata.
Nini mbona pressure? Mi wale watu siwaaminiagi kabisa.
Tulia.
Maskini koko wangu.
Ah! Ndagutarasa.
Nini?
Rumonge Matata. Rumonge Matata. Hey, yeah. Oh, yeah. Watu wanalia. Rumonge noma. Ujambazi ni hatari. Rumonge Matata. Rumonge watu hawelewani. Kisa nini? Rumonge watu hawelewani. Sijui mi kisa nini. Uchawi noma. Yowe. Watoto wanalia, wababa wanalia, wamama wanahangaika. Rumonge Matata. Hey, yeah. Oh, yeah.
But the team leader atakuwa subject. Psycho Band number 2. Kazi njema. Tell me something, Mr. Joseph.
Kuna detective yuko hapo kwa ajili ya kupeleleza. Unatakiwa uwe makini naye. Na hivi tunavyoongea na wewe, tayari ameshagundua kama uko hapo. Na ni mtu hatari sana, na ndiye detective pekee anayeaminika katika kitengo chetu cha KPUCC.
Vizuri sana. Hakikisha unampotezea mwelekeo ili asiendelee kuwa na ambition ya kutufuatilia.
Usijali, nitafanya hivyo.
Have a nice work.
Yaani umenisemesha hadi nimesahau jambo la msingi ambalo nilikuwa nataka nikuulize.
Wewe unapotaka kuuliza unataka ujibiwe. Lakini mimi ninapokuuliza hutaki kunijibu.
Basi kama hutaki kunijibu, hamna tatizo.
Okay, sawa basi uliza nikujibu.
Nilichotaka kujua Maliki ni kuhusu pale ofisini. Hivi tofauti na Mama Shebe, kuna supply gani mwingine mkubwa ambaye ana supply mkaa pale? Kwa sababu siamini kwa uwezo wa Mama Shebe kuwa anaweza kuwa ana supply mkaa mwingi kiasi kile.
Koko, siku hizi mbona Kiingereza kinakuwa kirefu kirefu sana, alafu kinakuwa kingi sana.
Mjini hapa unajua Kiingereza, ukikaa mjini sana nimejikuta unaweza kuwa unaongea tu Kiingereza, ni maneno yanajipita pita hivi kitu kama hicho.
Kuishi sana mjini ndio Kiingereza kinakuwa kirefu, tofauti na kusoma. Hivi lakini Koko, Kwa nini siku zote unataka kutembea kabla hujatambaa? Na unataka kumjua supplier ili ufanyeje?
Mimi nataka nimfahamu tu bosi wetu, kwa sababu mtu kikao namjua bosi wako ni vizuri zaidi kuliko kukaa hivi tu, inakuwa so fresh.
Okay. Tofauti na Mashebe ambayo umemzoea wewe, kuna mwingine supplier mkubwa sana anaitwa Mr. Jerome na anapenda kutumia usafiri wa pikipiki. Umeridhika?
Asante.
Asante.
Poa, acha mimi niwahi.
Rumonge Matata.
Vipi huyu mtu unaweza kuwa unamfahamu? Hivi inawezekanaje karanga mbichi tena za maganda zinafungwa katika mfumo wa karanga kavu alafu kama zile za kukaangwa hivi? Hivi jambo hili linawezekanaje?
Psycho Band number 1.
Siko bendi number 2.
Kuna detective ametumwa kutoka kitengo cha KPUCC kuja kutupeleleza. Kuweni makini
Ndiyo big boss. Hata mimi area zangu zimeshamnasa.
na hakikisha mnamdhibiti kabla yeye hajatudhibiti.
Ndiyo big boss.
Kazi njema. But from now on, nyie wote ni kitu kimoja. You are just one family. But the team leader atakuwa Subject. Psycho Band number 2. Kazi njema.
Ila nimegundua kwamba waliochukua mzigo ni watu wa Duncan mzee.
Duncan? Who's Duncan? I don't care about names and whoever is. I give you 24 hours. Mzigo wangu umepatikana.
Yes boss.
Una bahati ya kukutana ngekewa. Si mimi ni fundi? Alafu kesho napenda nimpigie surprise nzuri. Najua kesho kokote yangu bloki inaachiwa. Zaidi ya 100 milioni. Nimpige nayo kumacho, alafu atetemeke.
Macho kwa macho.
Macho kwa macho azione. Sasa machinjoni ni wapi? Machinjoni Galaxy Hotel. Ah, pokea pokea.
Shemsa. Shemsa. Mama. Lakini Shemsa, toka kukorogana na Koko tu, kila kukicha humu ndani unazidi kuzoofika, unazidi kubadilika. Ni kwa nini lakini? Hii hali itaisha lini mama? Mimi naona imekuwa too much sasa.
Mama, mimi nishakwambia. Yaani ukitaka mimi kuzofika kwangu kuisha nirudi kuwa kama Shemsa ulomzoea zamani. Sitaki kumuona Koko hapa uani.
Shemsa, wewe ni mwenda wazimu. Mpaka Koko atoke humu wani. Majini yako mwenyewe ndio yameniamrisha mimi kumlazimisha Koko. Mimi nilikuwa nataka Koko aishi humu. Si ndio amenilazimisha nimweke humu ndani mama? Alafu leo mimi kichaa sasa nimtoe atoke, wewe ufe, tulaumiane na dadangu kesho asubuhi. Sivyo? Ah, si ndicho unataka?
Sasa mama, lakini majini si yangu.
Majini ni yako.
Mimi si ndo nayamiliki.
Lakini wewe kiti.
Sasa kwa kiti tatizo iko wapi? Mimi sitaki kumuona Koko hapa.
Sikia nikwambie kitu Shemsa. Usinichanganye kichwa wewe mtoto. Usiniuguze ugonjwa wa roho mama. Ayo majini ni ya kwako. Wenyewe waliniambia ndio wenyewe nafuata. Koko humu ndani hatoki. Majini yako ndio yameniambia hivyo.
Shikamoo mama.
Rumonge Matata. Hey, yeah. Oh, yeah.
Halo Jerome.
Alo bosi wangu. Unasemaje?
Mbona unashita kupokea simu yangu? Kulikoni?
Nilikuwa mbali na simu ndugu yangu.
Poa basi, nilikuwa nataka tuonane, sijui nitakuonaje.
Kuniona? Kwani kuna tatizo?
Ah, bwana Jerome. Kwani kukuita mpaka kukue tatizo?
Haya, hapana. Sema tukutanie wapi?
Okay. Ngoja nikutumie location.
Nakuja.
Poa.
Nawe nisubiri hapo. Hivi Koko, ulifanya kitu gani mwanangu mpaka anakuwa katika hali ile?
Mama, mimi
Mimi na chini shanga zako ogote. Kwani niko naongea na nani? Niko nakuangalia juu mpaka chini. Hauna hata sababu moja ya mwanangu kukufia wewe. Lakini sielewi. Sikiza nikwambie kitu. Kama ni ule urozi urozi wa kwenu umemfanyia mtoto wangu, na kuomba uniachie mwanangu. Niachie mwanangu.
Mama, mimi unanionea bure tu.
Bure au vuvuzela. Nikuonee bure. Na hivyo hivyo kila siku wewe ni wa bure tu. Nyumba bure, kila kitu bure, na mtoto wangu mchezee. Wewe ninakupa attention kwa mwanangu. Sitaki na sitaki na sitaki tena.
Niruhusu tu niende mama.
Nikuruhusu uende kwani nilikuwa nimekukaribisha mimi? Tusi tunazoeana. Sitaki kwa mtoto wangu. Mtoto wangu kila siku anapoteza kilo kwa ajili yako. Hauna taa hayo na ndevu zake kubwa.
Baby, mwingine kwangu sioni, shikaro umenikamata. Ngirako shaki inague, akapikipiki ndague, nuzatane nanje inague, nuzatane nanje, uzikutoratie muvishima, nusige mu mwijima, nukuri no babaru mutima.
Oyo. Oyo. Oyo.
Ah, bro. Unanitoa kwenye steam bwana. Unaona mimi niko kwenye mazoezi nafanya zangu, mzuko umeshapanda bro. Vipi wewe?
Okay. Kama ushamaliza kufanya mazoezi, nipe simu yangu.
Simu yangu, simu yako. We vipi?
Utanipa au nipi?
Ah, bro. Gonga basi.
Sina haja ya tano yako. Shida yangu ni simu yangu.
Eh?
Fastisha.
Chukua brother.
Isra, nini mbona pressure?
Mzee Matata.
Matata? Twende kwanza nyumbani.
Ila bro, sorry, nilikuwa ninaomba basi kadi simu tu inatosha.
Siku hizi mnajifunza sana kutoka rubbish. Duncan mbwa. Paka.
Mwili huyu bro.
Nipe na viatu vyangu.
Ah bro, mimi msanii bro. Utanizaraulisha bro.
Msanii. Msanii Rumonge. Yeah. Fine faster. Taratibu. Oe. Angalia ulimi usikunzi. Nisije kusikia unamwongelea Duncan.
Pole sana shoga yangu Isra, ulichokutana nacho kikubwa.
Nishapoa mama. Mdomo huyu mdomo. Mdomo umenikokotea mdomo mimi. Hapana kwa kweli. Mzee Matata. Alivyoniita sasa. Peleka maji ndani. We! Mimi nikawaza nikasema hapa kwetu hapa watu wanapoteaga. Si nikamwaga maji. Mimi huyo mbio. Huku mbele sasa mama. Acha hata usinikumbushe. Nakutana naye huyo. Yaani nakwambia sijui niseme ni mizimu ya babu imenitoa pale. Mimi huyo nduki.
Huyu baba ni mchawi sana huyu. Ndio maana akafukuzwa Nyanza.
Nakwambia. Sasa mimi sijui kama ni wamemrogea mwabubu toto budogo, kama wamemzindikia mwabubu toto budogo. Nashindwa hata kuelewa.
Oh, yeah. Watu wanalia, Rumonge noma, ujambazi ni hatari, watu wanalia, yeah. Uchawi noma, yowe, watoto wanalia, wababa wanalia, wamama wanangaika. Oh, mapenzi yanasumbua, Rumonge watu hawaelewani, kisa nini? Kanisani, misikitini. Oh, Rumonge,